So mimi nakuadvise achana na hii maneno. Akasema, oh, mimi niko na experience, wewe huwezi nifundisha siasa. Mimi niko na experience ya 35 years. Hii mimi sijawahi anguka uchaguzi, wewe unajua nini? Wewe umekuja juzi. Nikamwambia Kasongo, wewe uko na experience mingi sana ya Kenya, lakini ya mlima najua kuliko wewe. Hii mlima I know it better than you. Wachana na hiyo maneno. Nilipoona haelewi, kwa sababu mimi ni mtu ya literature, nikamwambia nataka kupatia wewe mfano. Nikamwambia wewe Ruto, naona wewe ni mjenzi, unapenda kujenga manyumba. Iko sheria ya kubomoa nyumba. Ukijenga nyumba baada ya miaka 5 upate pesa zaidi, uone hiyo nyumba unataka uipanue, uirekebishe, unaweza fanya. Roof unaweza badilisha uweke mpya. Ceiling unaweza toa TNG uweke gypsum. Madirisha unaweza toa uweke aluminium. Floor kama ni ya parquet unaweza toa uweke tiles. Milango ilikuwa ya chuma unaweza toa uweke ya bao. Lakini foundation ya nyumba hapana guza, unless umemalizana na hiyo nyumba unataka kuibomoa. Nikamwambia serikali yako foundation ni Mlima Kenya, hapana guza hii mlima. Don't touch the foundation of your government. Na ukiguza hii foundation, hii serikali yako itaporomoka na utakuwa na amani na utakuwa one term. Nilimwambia siku hiyo. Akasema ati nikuwe one term? Nikamwambia ndio. Akamwambia decision ni yako, wewe uamu. Nikatoka nikaenda. Tangu nitoke ako na amani. Ako na amani. Hapa mlimani alikuwa anatembea, watu wanamfurahia. Kuna mtu anaweza enda mkutano yake bila kulipwa. Pale Ol Kalou amefanya maendeleo ya 14.5 billion. Ametoa pesa taslimu 1.5 billion. Total 16 billion. Ameaibika hajaaibika? Na bado hiyo kura 5,000 si yake, ni hiyo kijana anaitwa Mushina. Alikuwa ofisi ya Kiaraho for 13 years. Kuna mtu alisaidia hapo, mwingine familia wakampatia. Kama hiyo kura ilikuwa ya Kasongo, hangefikisha kura 1,000. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Kindiki hapana sema ati ulijaribu kunishauri. Mlinipangia na Kasongo tangu mwanzo. Naye vile mlitupangia, tunapangia nyinyi. Si ndio tuko hapa? Mukugire ako leo. Mukugi ako leo. Hata sisi tunakupangia. Na we are working very hard. Na tunafanya kazi usiku na mchana. Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay watu wameuawa, watu 4, wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa. Ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Si ndio? Ya mwisho, mimi kwa sababu makosa ni yangu ya kuleta Kasongo. Amenihangaisha, amehangaisha nyinyi, amehangaisha kila mtu. Nataka kuomba msamaha. Naomba msamaha. Munisamehe. Kwa sababu mimi sikujua. Lakini mimi saa ingine nalia vile nimeweka watu wetu kwa shimo. Vile Kenya imehangaika na makosa ni yangu. Lakini saa ingine mimi najipatia nguvu. Nasema kama alidanganya mabishop, mareverend, mapasta, hata huyu mke wangu. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Huyu Pastor Dorcas alikuwa anamuombea mpaka wanaongea in tongues. Huyu Kasongo si alikuja hapa? Mara ngapi? Mara mbili. Si alikuwa hapa? Akilia tumsaidie. Juzi anasema ati alijileta kwa mlima. Si ujilete sasa. Si ujilete. Ya pili, msamaha ya pili nataka niombe. Ni kijana anaitwa Wamumbi.
Huyu kijana